Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu wewe unayenisikiliza na wewe ambaye uko hapa. Ninakusalimu uliyeko Afrika Mashariki na wewe ambaye uko nje ya nchi. Mungu akubariki. Ni siku nyingine tena leo tunakwenda kujifunza kwa habari ya ukimtegemea ndugu yako utakufa maskini. Ukimtegemea rafiki yako, ndugu yako, utakufa maskini. Hebu tusome katika kitabu cha Isaya 13 ule mlango wa 15. Kila mtu atakayeonekana atatumbuliwa, na kila mtu atakayepatikana ataanguka kwa upanga. Hii ni ya muhimu sana, mtu wa Mungu. Hii ni ya muhimu kuliko yote. Lazima akili yako iwe wazi, lazima akili yako iwe makini, na lazima tujitahidi sisi watumishi wa Mungu, akili yako tuitumbue ili iweze kufanya kazi. Hii ni ya muhimu sana. Ukimtegemea ndugu utaishia pabaya, utakufa kilio cha ajabu sana. Watu wa Mungu, haleluya. Sikiliza, mjini ukija na jembe utalima lami. Mjini ni shule, huwezi kupanda matembele kwenye lami, huwezi kabisa. Hiyo nakueleza mtu wa Mungu naye nisikiliza. Huwezi kupanda matembele. Kwa hiyo nataka nikueleze ya kwamba wewe unayeweka tumaini sana kwa ndugu yako ni hatari sana. Lazima akili yako tuitumbue, uache kumtegemea ndugu yako. Sikiliza, ngoja nikwambie jambo. Ngoja nikupeleke kwenye kile kitabu cha Isaya 58 ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mtu wa Mungu, bado naendelea pale pale, nataka nikwambie jambo moja. Biblia inasema piga kelele. Kelele sio ujinga, wala kelele sio ushamba. Kelele ni njia mojawapo ya maombi. Ukirudi kwenye kitabu hapo mwanzo, unaweza kuona wana wa Israeli wakati Mungu anawaambia waende kwenye ukuta wa Yeriko, jambo ni moja tu, aliwaambia makuhani wabebe, waende mbele, wabebe matarumbeta, wengine washangilie. Wasomaji wa Biblia nadhani mnaelewa. Kilichoangusha ukuta wa Yeriko ni kelele. Kelele ni maombi tosha, mtu wa Mungu. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza, usikae kimya, usikae kimya. Na usikae kimya, mweleze Mungu kila jambo uko nalo. Mweleze Mungu kabla hujamwambia ndugu yako, kabla hujaweka tumaini kwa ndugu yako, mwambie Mungu kwanza. Ukimya, peleka maktaba, mtu wa Mungu. Mweleze Mungu kwamba Mungu, nina moja, nina mbili, nina tatu. Alafu utaona Mungu anakutokelezea. Watu wa Mungu, haleluya. Marafiki ndani yao, baadhi wengi ndivyo ilivyo, marafiki wanaila. Huwezi kujua. Kwa hiyo ndio maana nakwambia mtegemee Mungu sana, mwangalie Mungu. Watu wa Mungu, haleluya. Acha kuweka tumaini kwa ndugu yako wala kwa rafiki yako, weka tumaini kwa Mungu na Mungu akubariki. God bless you. Amen.